Kuzungumza na viongozi wao. Tunakushukuru sana mwenyekiti wetu na kuongoza kwako mapambano haya, ndio maana leo tuko hapa tunaweza kuzungumza. Mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na kazi kubwa uliyoifanya mpaka leo tuko hapa kwa mateso na jasho mpaka tulipokuja kukuona gerezani, lakini pamoja na mafanikio haya ya kwanza ya kuja kukutana na Watanzania, bado kuna shida kubwa. Mheshimiwa mwenyekiti, aliyefunga mikutano hii alifunga kwa fikra, hakuna sheria yote iliyomruhusu kufanya hivyo, na kwa sababu aliyopo naye amefungua kwa fikra zake, bado sio msingi wa kuendesha taifa katika demokrasia. Tukuombe Mheshimiwa mwenyekiti, kwa kuwa umeshatangaza na ndio maono ya chama ya katiba mpya, yale yote yanayozungumzwa na Mheshimiwa Rais, wateule wake hakuna anayetekeleza hata mmoja. Ni kwa sababu shida ya taifa hili ni mfumo uliopo kwenye taifa letu. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu muda si rafiki na mkutano ni wa kwako, yote aliyozungumza mwenyekiti wa mkoa, limebaki jambo kubwa ambalo katika maajabu ya dunia kuna maajabu yako Rukwa. Mkoa wetu wa Rukwa una ziwa Tanganyika, lakini ni mkoa ambao una kilio miaka nenda rudi juu ya maji. Shida hapa sio fedha, shida ni maamuzi na mfumo uliopo madarakani. Mheshimiwa mwenyekiti, awamu ya tano alijaribu kutoa maji ziwa Victoria kuyafikisha Tabora, lakini kutoa maji ziwa Tanganyika kuyafikisha makao makuu ya wilaya ni kilomita 64 tu. Haihitaji muujiza wa malaika Gabrieli. Watu waliopo hawawezi kuleta mabadiliko, lazima fikra zilizopo ziondoke, zije fikra mpya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mungu akubariki.